Leo umekumbuka nini kwangu mpaka ukaniita?
Unataka kujua nimekumbuka nini?
Mhm. Niache bwana, niache, niache.
Nimeshawaambia humu ndani, akija huyo mwenzenu aliyeweka humu ndani, mumwambie kabisa kwamba mwenye nyumba leo kaja kafoka, ataka nyumba yake, tuondoke, au mlipe kodi nyote humu ndani. Nimempangisha moja sio 11. Mimi ninachotaka ni nyumba yangu. Mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzenu, sitaki msinyanyase. Nimechoka jamani, msitaki munitoe roho kama alivyotoka roho mume wangu.
Mtumwa mimi sithaminiki, siheshimiki. Mtumwa mimi moto moto, ni maisha yangu ni mikiki mikiki. Mtumwa.
Vipi dada, mama mkubwa yuko wapi?
Yupo chooni.
Ah, anaoga?
Eh.
Kaingia muda mrefu, kaingia sasa hivi.
Eh, ameingia muda hii.
Ah, basi sawa. Nimemwita hivi mtoto wa mama mwenye nyumba. Tuje tuongee naye kwa sababu yule binti ana huruma sana. Na imani ataongea na mama yake atamuelewa.
Oh. Basi sawa.
Usije dadangu. Nina imani tutaongea naye atakaa sawa. Karibu. Karibu Emi.
Nishakaribia, ameshindaje?
Hatujambo, vipi?
Safi tu za hapo.
Nzuri kama unavyoziona. Ni salama, sisi salama sana.
Mhm.
Kila mtu moyo wake umejaa hofu, uoga, nini, yaani hata sielewi.
Kwa nini?
Umeona dadangu hana raha kwa ajili ya mama yako. Ndio maana nikakuita ujaribu kuongea na mama yako, na imani atakuelewa kwa sababu wewe ni binti yake.
Mm.
Kama unavyoona ndugu zangu hawana pa kufikia zaidi ya kwangu, na kama unavyojua daa ni kubwa, yaani ndugu zangu nitaweka wapi?
Mm.
Hmm? Naomba unisaidie kuongea na mama yako.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa mama. Nitaenda kuongea na mama. Lakini unamjua mama yangu jinsi alivyokuwa mcharuko. Tena bora nyie. Naona kafuata kistaarabu pia, naona kaambia kistaarabu. Maana kuna mdada wa chumba cha jirani hapo alishaondokaga. Alikuja hivyo hivyo na marafiki zake, sio kwa marafiki zake, sio kwa ndugu zake. Aliwatimua, alijaza mtaa mzima watu. Ila kuhusu wewe nitaongea naye, nakuja mwenyewe una shida mstaarabu, kwa kuhusu hilo usijali. Nitaongea naye mama na imani ataendelea kumiliki yake.
Basi sawa, nitashukuru na nitafurahi.
Usijali, ondoa shaka, yaani ondoa shaka kabisa.
Eh, halo. Eh, Kinzero vipi? Safi, mambo asemaje kaka? Njema, maendeleo yako? Da, bwana kaka nikupigia na shida kidogo. Eh, na changamoto kidogo ambayo nataka kuitatua. Sasa kuna jambo la haraka haraka hapa nikaona nikupigie simu ili tuone namna gani ya kunisaidia. Ndiyo, Miranda kuna pesa nahitaji, lakini mwenyewe kwa sasa sina pesa. Kwa hiyo nikaona nikupigie simu, kuna zile pochi za mke wangu ndani. Ehe, so naziuza zile. Eh, kwa hiyo mimi mwenyewe nilinunua shilingi 20,000 kwa 30,000. Kwa hiyo nahitaji wewe utafute shilingi 15,000, 10,000 kwa 7,000. Eh, ndio. Sawa. Kwa hiyo saa ngapi unakuja? Mchana. Basi poa, hamna neno kaka. Hamna noma kaka. Karibu sana. Haya, poa.
Karibu.
Nimeingia bila hodi, asante.
Amna, mlango wenyewe pia nimeuacha wazi.
Hivi Dashuja, mimi sasa nitafuta tu niwarekebishe kila siku, niombe msamaha.
Kwa nini tena?
Wewe unajua kabisa mamangu mimi anagomba kila siku, hataki watu waoshe vyombo ndani. Wote wanafanya kosa hilo hilo.
Jamani, na vyombo viwili tunaanza kutoka nje kwenye karo huko.
Jamani, unamjua akili mamangu. Mwisho wa siku kama mbaya, nishachoka kuomba msamaha.
Ah, basi sawa, Nakuwa natoka hata kama na chombo kimoja nenda kwenye karo na washa. Ana ndio.
Safi. Sasa hapa nimekuletea ujumbe wako ulionituma, nimekuletea majibu yake. Ndio hivyo, nasikitika kuambia mama kakataa.
Hata sijui itakuwaje, yani nashindwa hata kuelewa. Yaani toka mwanzo nimekaa nikasema yaani akiingia tu itakuwa jibu nzuri. Kwa amegoma kabisa. Amekataa.
Yaani mimi nimebembeleza, nimeomba msamaha hadi kulia nitaka kulia. Yaani nimebembeleza mama hakutaka kabisa kunisikia. Tena la mwisho anaenda toa ujinga wako hapa. Kafanya kunitimua. Nimebembeleza. Sasa sijui tunafanyaje dadangu, sijui.
Yaani mama mkubwa jinsi anavyoumwa, anakuwa akilisikia hili nahisi ataanguka na presha.
Jamani,
Yaani nakuwa kwenye wakati mgumu.
nakuonea huruma. Naomba usilie. Nitajaribu tena kuongea naye, sawa? Lakini kakataa, nitafanya.
Yaani ndo nikienda kumwambia kagoma, unadhani ataelewa tena? Hawezi kunielewa, hawezi.
Nitajaribu tena mara ya mwisho. Na imani atanielewa. Kama hasiponielewa mimi nitajua nitafanyaje au nakusaidiaje. Sawa dadangu.
Haya, sawa, nitashukuru.
Usilie Dashu, mimi nitajua nitaongea. Najua unavyojisikia, sawa? Lakini usilie, sawa? Asipoelewa tutajua tunafanyaje. Nitajua mimi nakusaidiaje. Sawa. Haya, pole maskini.
Dada na mama mkubwa, unajua hizi nyumba za mjini zina changamoto sana, hasa nyumba za urithi. Maana bila wasi hii nyumba hii ni ya urithi, na ndio maana mama anarudi sana, maana hataki hata kuwaona humu ndani. Tumebembeleza hii lakini kakataa kata kata.
Mwanangu, wala sio nzuri, lakini pia sio mbaya, kwa sababu huu msaada uliotufanyia wa kutupokea ni shukrani. Twakushukuru sana sana, wala hatuna la kusema, kwa sababu mwanangu, usiposhukuru na kikubwa, hata kidogo huwezi kushukuru. Na wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu binadamu ajua mwenyewe akili yake na roho yake, hasa huku kwenu mjini. Tushasikia hadithi nyingi za huku mjini, yaani unaweza ukaanza mtu vizuri, lakini mwisho wa siku roho zabadilika. Mwanangu, roho si chakula kama kila mtu atanunua. Roho ya mtu mama si vazi mwanangu, kwamba kila mtu analo. Kila mtu na roho yake na moyo wake na upendo wake. Kwa hiyo wewe wala usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi nimekuelewa, tena nimekuelewa sana. Kwa hiyo kwa hilo ondoa shaka mwanangu, mbona ni vitu vya kawaida hivyo.
Sawa mama. Basi sawa mama, mimi kwa sababu sasa hivi nimechoka, pumzikeni. Hiyo kesho asubuhi tutajua tutafanyaje, tutajua tutaingilia wapi, tutatokea wapi.
Ni sawa kama hivyo alivyosema mama dada, umetusaidia sana sana, tusiwe wachoyo wa fadhila. Mungu akubariki kwa hilo. Ila kwa hapa tulipofikia, yani tusizalishe matatizo mengine, kwa sababu nawe ukifukuzwa itakuwaje hapa mjini? Ni bora hivyo hivyo sisi tutoke tukapange sehemu nyingine ili ratiba nyingine ziendelee. Si unajua tuna mambo mengi.
Mwanangu, Mungu akitujalia salama, kukicha tu asubuhi, sisi tutafutie dalali ili atutafutie chumba.
Dalama, nimewaleta hapa dada zangu kuja kuangalia vyumba kwako.
Karibuni jamani, vyumba vipo, kuna cha shilingi 50,000, 70,000, 30,000. Nyinyi mnahitaji chumba cha aina gani?
Dada Shua,
Hicho cha 30,000 kwao kipo uhakika.
Chumba cha 30,000 mtapata of course, lakini inategemea vyumba vya 30,000 kama hivyo, waga kunakuwa kuna mbu kibao, mbu kama 50,000. Alafu ukija huku kuna mautandu utandu kibao imetandaa naniliu kwenye ukuta. Lakini chumba kizuri, ukitaka chumba kizuri kuanzia 50,000 kuja juu.
Dalali, wewe tufanyie mpango tu wa chumba hiko cha shilingi 30,000, kwa sababu yani sijui hata nikwambieje. Yani tuna uharaka, tuna umuhimu na tuna shida. Kwa hiyo yani tutakaa tu hivyo hivyo, hamna neno.
Ah, mnahitaji chumba cha 30,000? Sawa, kama mnahitaji chumba cha 30,000 sawa, hamna shida. Vyumba vipo vya 30,000 30, lakini vyumba vya 30,000 30 Vipo huko chini chini bondeni huko baadaye njoni tuende mkaone chumba cha 30,000. Kuna michicha michicha kibao, vyumba vibaya, kina utandu utandu mwingi, mbu hivi kibao. Kwa hiyo kama mnahitaji hamna shida, kama yenyewe pia ndo chumba ambacho mnahitaji nacho, hamna shida, mtapata.
Kwa hiyo 30,000 uhakika tutapata.
Uhakika mtapata vyumba. Mimi si ndo mwenye vyumba sasa, mtapata vyumba. Msijali.
Haya dada, asante.
Asema mimi kwako tu. Msijali, karibuni jamani.
Aya, jamani, mzoee.
Karibuni, karibuni. Jisikieni mko nyumbani.
Hana shida yoyote.
Ah, karibuni.
Mpenzi, na kuna maneno nataka nikueleze.
Mm.
Unajua ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke ambao anaokosha sana moyo wangu.
Mhm.
Kiukweli penzi lako huwa linatamalaki kwangu.
Mhm.
Yes. Lakini nina maneno kadhaa nahitaji kueleza kwako.
Neno gani?
Unajua leo sitaki tumtumie Salama Ngale wala Salama Jabiri. Nahitaji kitu cha moto moto kutoka kwako.
Ndio dada. Tumeshafanya vipimo vyetu na tukagundua kuwa kuna shida ya una ambukizi la gonjwa la zinaa aina ya gonorea, na lakini of course ugonjwa huu unatibika. Unatibika. Kuna sindano ambazo nitakuandikia za Panadol ya na dozi hiyo itakwenda ndani ya wiki 4. Kwa hiyo kila wiki moja utakuwa unatumia sindano moja, inamaanisha ndani ya mwezi mmoja itakuwa umeshamaliza. Kwa hiyo ondoa wasiwasi. Na kuna kitu ambacho labda ningependa kukwambia. Unajua haya matatizo yanakuwa yapo, lakini asilimia kubwa sana yanakuwa yanatokana na watu kutokuwa waaminifu katika ndoa zao. Ya sasa, na nilitegemea mwenza wako utakuwa naye hapa ili naye pia tukufanyia kipimo.
Ah, nitakuja naye. Nilitangulia mimi kwanza.
Okay, ni muhimu sana hiyo, na nikushauri kitu kwa kipindi hiki unapotumia dozi usishiriki tendo la ndoa. Yes, ila kama ukishindwa kabisa, jitahidi sana kutumia kinga.
Ah, hapo sawa.
Okay, I'm so happy. I believe utapata kile nilichokwambia Miranda. Yeah.
Sawa, hamna neno dokta, nimekuelewa.
Okay.
Sawa baby, nimekuelewa. Ila unatakiwa kujua kuwa more money, more honey.
Wow.
Chaguo ni lako.
Halo, safi mpenzi wangu Dula, unaendeleaje? Salama, lakini sio sana. Kuna mamangu mkubwa amekuja, anaumwa, anatokea huko Tanga, yaani amekuja Dar kwa ajili ya matibabu, yaani hali yake sio nzuri. Hivi ninavyokuambia, amekuja amefikizia kwangu, kaja na dada. Ndiyo, kwa hiyo alikuwa anahitaji unisaidie kiasi cha pesa kidogo tu nipate kuongezea kwenye matibabu yao, maana pesa haijakamilika. Naomba ujitahidi Dula, najua hujawahi kuniachaga nikadhalilika. Mara nyingi unanipambania, unanishika mkono. Kwa hiyo naomba unisaidie kwa hili, usikate tamaa na wala usichoke. Najua hata pia una majukumu mengi, ila nakuomba unisaidie. Yaani nipo chini ya miguu yako nakuomba. Yaani ni mamangu mkubwa kabisa anayezaliwa na mama, yaani tumbo moja na mama, baba mmoja mama mmoja, yaani kama vile, yaani ndio tuseme ni mama yako mkwe. Ndiyo.
Basi sawa, nitafurahi. Naomba jitahidi. Sawa, nitashukuru. Haya, sawa, baadaye. Haya, nawe pia ushinde salama. Haya.
Halo shemeji. Amo shemeji. Yaani nimetumia nguvu kubwa sana kuipata namba yako. Sasa shemeji, unakumbuka juzi tulikutana na wewe nikakwambia issue ya blaza, lakini mwisho wa siku ukaondoka na ukaamua lolote. Sasa nataka nikupe umbea shemeji, yaani la moto. Blaza mkubwa leo alikuja kuweka booking kwenye chumba changu, alikuja na mwanamke mwingine kwenye gesti yangu. Unaona? Mpaka nasema chumba sasa. Gesti. Unaona? Sasa muda si muda akatokea tena mwanamke mwingine. Yaani awala akamfumania awala shemeji. Shemeji nisikilize. Naomba ukiwezekana njoo sasa hivi, njoo sasa hivi kwenye gesti yangu, njoo sasa hivi uangalie. Yaani hapa ni mtiti. Mimi nipo pembeni tu hapa naongea shemeji, ili wasije wakanisikia. Fanya mpango, fanya mpango shemeji, linda ndoa yako. Kila siku maneno yako ndo hayo hayo. Shemeji. Unailinda ndoa yako, ndo unailinda hivyo namna hiyo shemeji. Yaani umesikia shemeji, haiwezekani. Yaani chama pinzani kichukue jimbo wakati wa chama tawala upo. Mimi nipo upande wako chama tawala. Hapana shemeji, yaani hivyo ndo unaendaje ndoa yako? Njoo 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 bwana, njoo fumanie bwana, haiwezekani bwana. Shemeji. Si nimwambie nini ili apate kunielewa yani? Sawa bwana, shauri yake, sipambani tena.
Yaani majitu mengine sijui yani hata ikoje yani. Mimi nishamwambia mwenye sitaki, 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 lakini ni mbishi kuelewa.
Nani?
Si huyu shemeji yangu yule rafiki yake mume wangu yule.
Mkafanyaje?
Mimi kila siku namkataza, sitaki kupewa taarifa za Fumo na wasichana zake, mimi sitaki kupewa hizo taarifa, lakini yani ni mbishi kuelewa. Sasa kama akanipigia simu, oh shemeji, mume wako amefumaniwa sijui huko amegonganisha wanawake sijui nini, mimi vanihusu nini sasa? Mimi mtu nina mawazo yangu na mapresha yangu, afu mtu unaongeza mapresha mengine, ndio nini sasa hivi?
Makubwa.
Yaani kanitoa kabisa, yani off mood.
Basi. Ushasema hutaki, hutaki, hutaki. Nyamaza. Maneno mengi ya nini? Wewe nyamaza. Maana hiyo stress ipata vipi? Kwani wewe uko huko? Si tuko huko sisi. Haya, ache kama yalivyo.
Halo. Ah, haya. Sasa wewe haupo itakuwaje? Haya, shukrani. Haya, shua, haina shida. Haya. Mama, chumba tayari kishapatikana.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo sasa hapa nichukue hicho kiasi cha hela ili niende nikaonane na dalali.
Haya, fanya hivyo.
Haya.
Shukrani.
We sister, njoo hapa. Sogea huko. Unaenda wapi sasa hizi?
Ndio.
Wapi? Jieleze nikuelewe. Wapi yani unaenda wapi?
Naenda kwa dalali.
Dalali? Dalali wa kufanyaje?
Dalali wa nyumba.
Unaishi naye gani huyo dalali?
Naenda kwa dalali kulipia chumba.
Au sio?
Mwenyewe vyumba ni navyo. Dalala wa vyumba usio?
Ndio.
Hicho kipochi kina nini?
Hamna, nimebeba tu.
Hmm?
Hamna kitu.
Nisikilize kwa makini. Hapa nina nyundo. Eh? Na hili ni panga. Nichukue panga nikutoe utumbo ama nichukue nyundo nikutoe ubongo wako? Chagua moja sasa. Nisikilize kwa makini. Naomba ache hicho kipochi hapo chini. Changanyisha hiyo miguu yako, tembea. Eka pochi chini hapo. Changanya miguu.
Mtumwa mimi sithaminiki, siheshimiki. Mtumwa mimi moto moto, ni maisha yangu ni mikiki mikiki. Mtumwa mimi moto motoni, motoni.